Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahabulogistic.co.tz.
Naitwa Latifa Nyakunga, ni afisa ustawi wa jamii kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini. Makao yetu makuu yanapatikana hospitali ya wazazi Meta. Kwa siku ya leo tupo katika zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo tunaomba waumini wote ambao wamefika hapa kuja kuchangia damu. Mahitaji ya damu katika Mpango wa Taifa wa Damu Salama ili tuweze kukidhi mahitaji ya wagonjwa ni takribani chupa 500,000 kwa mwaka kwa upande wa nchi nzima, na kwa upande wa kanda yetu ya Nyanda za Juu Kusini ni chupa za damu takribani 28,000 ambazo zinatakiwa zipatikane kwa muda wa mwaka mmoja.
Yangu naitwa Abdul Maliki Abduli Upete, ni mwenyeji wa Njombe lakini ni mkazi wa Mbeya kwa sasa. Kilichonihamasisha hasa kujitolea damu yangu hasa ni kuguswa kutokana na uhitaji wa damu katika hospitali zetu, kwa sababu majanga ya hospitali yanatuhusu sisi wenyewe katika jamii, hususan wake zetu wanaofanyiwa operation wana uhitaji wa damu, ndugu zetu wakipata maajali, hata sisi wenyewe pia ni vilema watarajiwa. Kwa hiyo tukipata ajali pia tutahitaji msaada wa damu vile vile. Kwa hiyo kutoa damu ni jambo la muhimu sana, na tunatoa kama tunavyotoa vitu vingine. Kwa kutoa sadaka ya damu pia ni jambo tutakalolipwa na Mola wetu kama tunavyolipa sadaka kutokana na kutoa sadaka.
Kwa jina naitwa Yasir Ramadhani Jaramba, diwani wa bonde la Songwe. Nipende kuwapongeza wenzetu wa Damu Salama kwa maana kuja kutuhamasisha kuweza kutoa damu, na pia nipende kuwaambia wananchi ni wajibu wetu kuangalia jinsi gani ya kutoa damu, kwa maana tunawasaidia mama zetu ambao wako hospitalini, tunawasaidia wake zetu, tunawasaidia mfano, tuna baadhi ya wagonjwa ambao wako mahospitalini wanahitaji msaada wa damu. Kwa hiyo niombe tu tuweze kuchangia, na mimi nimefarijika kwa maana ni kwamba nimeweza kuongeza maisha kwa watu wengine. Kwa hiyo niombe tu wananchi wa Tanzania wenzangu, tuone hili zoezi ni sehemu ya maisha yetu, tuweze kuwachangia. Kuna wenzetu ambao hawajiwezi, basi tuweze kusaidia kile ulichopatiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine wamejaliwa mali, lakini wewe umejaliwa kutoa damu, basi toa damu.
Naam, kwa majina naitwa Idi Hassan Sungwa, ni miongoni mwa watu walioweza kuchangia damu katika siku ya leo kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzetu ambao wako hospitalini wanahitaji damu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa sisi ametupa afya njema, basi tunaweza kuchangia ili tuweze kunusuru maisha yao au ndugu zetu waliopo hospitalini kwa ajili ya mahitaji ya damu. Na lengo hasa la kuchangia damu ni kwamba kuweza kunusuru maisha ya watu wenye maradhi mbalimbali. Kuna watu wanahitaji damu kwa ajili ya ajali, kuna wengine kwa wamepungukiwa damu kwa ajili ya uzazi. Kwa hivyo, kwa hamasa na ushauri wa madaktari na kama dini yetu inavyotuagiza kwamba tutoe sadaka kwa kile tulichojaliwa. Kwa hivyo na mimi nimetoa sadaka yangu kwa ajili ya kunusuru maisha ya wenzangu kwa afya aliyonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.